Chali yangu. He! Nakuambia maisha imekuwa mgumu. Uliona venye corona ilifanya Brazil? Unaona venye corona iliua watu Brazil? Watu wanakufa hivi. Unaona watu unaokota watu nje kama odede. Uliona venye ilifanyika? Nakuambia ogopa corona. Ogopa corona. Ogopa corona. Nilikuwa nauliza hivi. Unaweza nisaidia hapo mchele kilo 1, sukari na salad. Nitakuwa na end month. No, nitakuona. Utakuwa umeniokolea pakubwa. Hasa. Kioko, uko salama? Mimi nakwambia kama si Cristiano Ronaldo, kama si CR7, sijui Manchester wangekuwa wapi. Sijui Manchester wangekuwa wapi. Unaona Chelsea walifanya ma signing pale wakachukua kama Lukaku, jamaa anachapa mabao. Sijui kama unanipata. Nilikuwa nauliza hivi. So nisaidie hapo KDF moja, nitakuona jioni. Kumekauka. Kioko bana, mimi nakuambia siasa ni kitu ingine ngumu sana. Wewe uliona venye William Ruto alifika pale Githurai venye watu walija. Uliona Ruto mwenyewe venye alifika pale. Mimi nakuambia hii 2022 itakuwa moto sana. Anyway, so nisaidie kwa hapo unga nusu nitakurudishia, nitakuletea tu pesa end month. Sasa kumekauka, okolea tu. Kumekauka sana. Sijawahi jua hawa wadosi wanategemea sisi maskini tusurvive aje, Kioko. Imagine wamekaa na pesa yangu sahii ni miezi 3. Wanategemea mimi nitasurvive aje? Nitasurvive aje na niko na watoto? Anyway, so nisaidia kwa hapo chumvi tatu, kiberiti nne na sukari. Nitakuona wakinipatia tu hivi. Hata usinipigie simu, mimi mwenyewe nitajileta na mguu zangu hapa hapa kwako. Unanipata? Andika jina yangu hapo kwa kitabu cha agano, kitabu cha deni, hapo kwa pei. Sijui watu wengine wanakuanga aje, sijaijua mpaka wale watu wengine wanakuaje. Imagine Kioko, nimepatia mtu, mtu alikuja kwangu akaniomba pesa, nikampatia 500,000 Kenyan shillings, yani half a million nikampatia. Sasa kurudisha imekuwa ni kesi. Tunabishana bishana hivi. Yeye nadhani sisi tuna survive aje? Eh? Anyway, so nisaidia hapo salad nusu lita. Nitakuona nikipata tu nakuletea.